Matumaini yangu mahali pote unatusikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo ni siku mzuri kwa sisi wana Masifa Entertainment. Nikizungumzia wana Masifa Entertainment ni mimi na wewe ambao unatusikiliza hapo, kwa sababu Masifa ni ya kwetu sote. So sisi tunayo furaha kubwa kwa sababu leo ni siku ambayo tuliweza kuanza project yetu kamili. Mwezi wa 5 tariki 23 ndo tulianza project ya Masifa Challenge kwenye YouTube, na tulikuwa na wimbo Imela kutoka pale Marekani wa kwaya ambayo inaongozwa na Fidel Ilondo. Nafikiri wengi labda walikuja kugundua late kuhusu mambo ya challenge, lakini leo tariki kama hizi mwaka uliopita ndo tulianza challenge hizi ambazo tunazo fanya kila siku, na watu wengi na waimbaji wengi wanaomba nyimbo zao zirudiwe au zifanyiziwe challenge. So sisi kama Masifa Entertainment tunachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao walianza nasi na wanaendelea kuwa nasi na wengine ambao wanaendelea kutusapoti sisi kama Masifa Entertainment. Na kwa sababu tumeeneza mwaka mzima, tungeomba kwa kusema kuanza na nyingine challenge. Nyinyi kama mafans, mashabiki, watu ambao mnapenda hizi challenge zetu ambazo tunazifuata, kunazifuatilizia, mnazijua vizuri, muweze kutushauria sisi kama watu wa Masifa Entertainment tufanye kitu gani kwa kuboresha zaidi au ili challenge ziwe nzuri zaidi. Tunawapatia nafasi, nitaweza kutia namba zangu za simu hapo ili muweze kuzichukua, muweze kuniandikia kupitia WhatsApp kiurahisi zaidi. Unaweza ukatuma audio, unaweza ukatuma message kusema kwamba tunaweza tukaomba mufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Itatusaidia sisi kama wana Masifa ili next tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu hivi leo ndo tunafikisha mwaka toka tuanze kufanya challenge zetu hizi ambazo tunazifanya. Labda kuna wengi au watu hawafahamu na hawajui nia na mazumuni ya challenge zetu ni kusapoti au kufanya entertainment, kwa sababu sisi tunaitwa Masifa Entertainment. Ni kwamba sisi kazi zetu ni kuentertain watu au ni kuburudisha watu, na hizi kazi zetu hizi zinabariki au zinafurahisha au zinafanya watu wachukue nafasi kuziangalia, na sisi tunataka tuzifanye kwa ubora zaidi. Tutaziendeleza na tunajaribu kuziangalia, ku-update, na hatuta update sisi kama Masifa, tunataka tu update sisi wote na mafanzi wetu. Kama una wazo lolote au na kuna kitu chochote unafikiria tunaweza tukakifanya sisi kama Masifa Entertainment kuhusu challenge, tafadhali tunakukaribisha uweze kuja kuangalia au kuweza kuja kutushauria. Nitatia namba zangu uweze kunitumia message, au unaweza ukanitesti au kunipigia kwa WhatsApp. Twende tukawaangalie watu walioshiriki wa kwanza kwenye challenge zetu za Masifa Challenge, na ilikuwa wimbo wa Imela kutoka Marekani pale Dallas, kwaya ambayo inaongozwa na Fidel Ilondo.
Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Yeah, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, nenda ukawaonye waache maovu yao, nenda ukawaonye watu waache maovu yao.
Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu.
Mungu. Eya, ndipo neno la Mungu
Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Heya, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, ndipo neno.
Nalia, nalia, ah, ah, nalia, nalia, ah. Nilifikiri kanisani ndipo kuna amani, lakini sivyo. Nilifikiri kanisani ndipo kuna amani, lakini sivyo. Chanzo cha maovu chimbuko tena ni kanisani. Chanzo cha maovu chimbuko tena ni kanisani.
Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu.